Na neno moja tu, asante. Umefanya mengi, sio machache. Asa kwa nini nisiseme asante?
Ya kuwa tayari wewe ni Mrs. Utakuwa unakuta na
Nimekuona.
Sasa.
Umefanya mengi, sio machache.
Okay, sawa. Okay, Bwana asifiwe sana. Anasema takana mtu tabasamu. Special kwa walio kwenye ndoa. Wewe kama hujaoa, ukija kusikia unamuita mtu umemsema tabasamu langu, tunakufungia miezi 3. Alafu tunakuweka vitu vya nyumba. Bwana asifiwe sana. DJ, ngoja nisiendelee, naomba niwaingize tena. Tafadhali.
Wema wa Mungu, wema wako Mungu, wema wa Mungu, wema wako Baba, wema wako Mungu, wema wako Baba, oh wema wa Mungu, zunguka, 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 wema wa Mungu umenizunguka, zunguka, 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 maisha zunguka, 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 wema wa Mungu umenizunguka, zunguka, zunguka, zunguka.
Labda hakuna maiki nyingine kwa karibu, lakini sisi tulioko ndani huku tutaona ishara tu ambayo Chazi atatuambia. Naomba taratibu kwa mikono yako miwili fungue hiyo shela, alafu wewe ndio utatuambia kama ni yeye basi. Taratibu. Taratibu kabisa. Taratibu. Sasa naomba mmepiga vigelegele, kama Chazi hajasema kwa vigelegele vitakuwa vimeenda bure, itakuwa sawa. Sasa bwana Chazi, hebu tuambie, ndiye yeye au si yeye?
Ndiye yeye kabisa.
Asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana. Kumbe ndio yeye. Sasa jambo hili huwa lina hatua kadha wa kadha. Sasa naomba taratibu kabisa mwanze kuja wote wawili. Naomba besti sasa uwe nyuma. Asante sana, asante sana. Sasa najua kuna wapiga picha wengi. Sasa kwa sababu tunaendelea na zoezi hili, wengine ni ili aolewe na ndugu Charles.
Weki hapa, weki hapa, weki hapa.
Haleluya. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Mimi kwa niaba ya mamake mzazi na mama mlezi. Mzazi upo? Mlezi upo? Mnakubali mtoe mtoto wenu? Okay, sasa mimi ndiye ninayemtoa mtoto aweze kuolewa.
Wewe ni nani?
Mimi baba mzazi wa Salama Adam Noah.
Jamani, vigelegele. Asante sana. Tunaendelea vizuri. Bwana asifiwe. Jamani, Chazi anapendeza. Jamani, Salama anapendeza. Sijasikia vigelegele mwenyewe, lakini pia tumepata ruhusa kwa mzazi ambaye amesema ameruhusu. Sasa wacha tuombe Mungu tuweze kuendelea na zoezi letu zuri. Naomba nimuombe Mchungaji Solomon aweze kuomba kwa ajili ya kufungua shughuli yetu hii tuweze kuendelea. Basi wote tusimame tafadhali.
Baba Mungu, mfalme wa wafalme, Mungu muumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa nafasi nyingine ya kipekee ambayo uliyotupa kwa siku ya leo. Baba Mungu, kwa ajili ya harusi hii, tunapoendelea na sherehe hii, tunaomba mfalme wa wafalme ambaye wewe ndiye Alfa na Omega, wa mwanzo na wa mwisho, ukawe pamoja nasi. Tunaomba uwepo wako na nguvu zako za Roho Mtakatifu zikatembee katika mahali hapa Yesu. Tunaomba mafunuo yako, tunaomba uongozi wako, maana wewe ndiye Mungu kila jambo, ambaye wewe ndiye mwezaye yote. Uinuliwe na utukuzwe, mfalme wa wafalme. Asante Yesu, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nishukuru, amen.
Amen. Amen. Basi.
Naomba tuketi. Sasa tunaweza kuendelea na shughuli yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo ni siku ya furaha na ya pekee kwa ndugu zetu hawa wawili, Charles pamoja na Salama. Lakini leo ni siku ya furaha kwa wazazi wa pande zote mbili, familia ya Charles pamoja na familia ya Salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuwa vema mwanamume huyu na mwanamke huyu wakae peke yao kwa muda wote uliopita. Wamekuwa katika upweke mkuu. Na ni siku ya pekee kwa wazazi wa pande zote mbili, kwa kuwa maharusi wameleta sifa nzuri badala ya aibu. Bwana asifiwe. Ni siku ya pekee kwa kanisa kwa kuwa wameleta sifa badala ya aibu kanisa. Na Mungu katika bustani ya Edeni. Hivyo ni tendo la kimungu na ndivyo sababu kubwa ya kufunga ndoa kanisani. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 18 na 24 naweza kwenda kusoma ni jinsi ambavyo Mungu aliona ni vyema kumpatia Adamu mwenzake. Bwana asifiwe sana. Yako mambo kadhaa ambayo ningependa tukumbushane. Tunawaeleza ndugu zetu Charles pamoja na Salama, lakini tukio hili pia linatukumbusha wanandoa ambao tumekuwa katika ndoa kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Muda mfupi ujao wataingia katika agano la kuwaunganisha kuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Waefeso kinazungumza sana kwa habari ya wajibu wa wanandoa, na ndipo mahali nitazungumza kwa muda, maana tukio hili hatutatumia muda mrefu sana kwa sababu tumekuwa nje ya muda. Tutafungua kitabu cha Waefeso alafu tutaweza kuendelea na maneno yahusuyo ndoa. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari kuanzia na wa 22. Lakini nitaanza na wajibu wa kila mmoja kama mwanandoa. Ndugu Charles, leo ni siku ya historia kwako. Salama, leo ni siku ya historia kwako. Tangu kuwekwa misingi ya dunia, utaenda kuwaunganisha muda mfupi, na baada ya kuwaunganisha ninyi mtakuwa mwili kama mwanandoa. Salama. Kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 5 nitaanza na mstari wa 22. Naanza na wewe. Imeandikwa, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Andiko hili linatukumbusha na linawakumbusha wanawake, unao wajibu tunapoenda kuwaunganisha katika ndoa hii takatifu, unao wajibu wa kuyasikiliza haya ya kwamba katika ndoa kila mwanandoa ana wajibu wake wa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanandoa anao wajibu wa kufanya. Wajibu wako Wewe Salama, kibiblia ni wa kumtii mume wako, na hii si kwako tu leo hapa, na kwa wanawake wengine wote waliopo. Mambo haya huenda tunapowaunganisha leo, ni matumaini yangu, maana upendo wa kwanza ndio huo upendo wenye thamani kubwa. Jinsi ambavyo ulikuwa unamtii, akikwambia usinipigie simu muda huu, akikwambia hivi na vile. Katika Biblia sasa mnaingia, mnaenda kuambatana na kuwa mwili mmoja. Na mnapokuwa mwili mmoja, hapa ndio inakuwa zaidi. Maandiko yanasema kuna kitu kimoja tu kitawatenganisha, kifo. Ndoa zetu tunapoingia huwa hatutoki, hatuna matarajio ya kutoka. Hatutarajii kwamba tutatoka. Ndio maana tuna maagano hapa. Na mimi kama msajili leo nikiifunga hii ndoa, sitarajii kuivunja, na hakuna mtu mwingine yeyote ataivunja, kwa sababu hapa nipo kama mtumishi wa Mungu, lakini pia nipo kama mwakilishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiki kitabu cha ndoa kinatolewa na serikali. Nataka Salama uyashike sana maneno haya. Biblia inakuagiza uwe mtii kwa mume wako. Endelea kumtii mume wako na kumtunza mume wako. Huo ni wajibu wa kwako ambao Mungu amekupatia katika mema yote. Usinukuliwe vibaya, maana kuna wanaume wengine wanaposikia hivyo wanaweza wakachukua kwamba hii ni fursa yangu sasa. Hapana, niliwaelekeza namna mnaweza kuendelea kumcha Mungu mkiwa katika ndoa yenu. Kwa hiyo ni vyema sana katika ndoa yenu muweze kuwa wacha Mungu, na unapokuwa mcha Mungu kutii kwako itakuwa ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wamama mpo, wanawake mpo, kuwatii waume zenu unasitiri wingi wa dhambi kwenye hilo eneo kwa wapendanao. Ukimpenda mwenzio hautamhesabia makosa. Bwana asifiwe. Tunazaliwa katika makabila mbalimbali na tamaduni mbalimbali. Sehemu zingine mke anapokuja, anapokusalimia anapiga na magoti, na sehemu zingine anapokusalimia ni kama afande. Sasa mtumishi wa Mungu Charles, najua ninyi ni watumishi. Mtoto wa watu umemkutia mjini, mmekutana ukubwani, yeye hajayajua hayo ya kupiga magoti, akikusalimia, akikuletea maji, na makabila yapo, siyasemi. Akikupa maji mwenyewe mpaka uyamalize ndipo anyanyuke. Sasa utaweza kuendelea kuwa na mwenzako hata kama hajapiga magoti, kama utakuwa na upendo. Mmekutana ukubwani, kila mtu alikuwa kwao. Sasa usije ukahesabu makosa ya mwenzako, ndivyo alivyozaliwa. Niliwaambia jambo kubwa zaidi linaloweza kuwafanya mkawa na ndoa bora na nzuri ni kuwa wacha Mungu. Uchaji wa Mungu utakusaidia wewe kumpenda mke wako, na uchaji wa Mungu utakusaidia Salama kumtii mume wako. Jumla yake tumewekewa kupendana. Bwana asifiwe. Mmewekewa kupendana.
Mmewekewa kuheshimiana. Najua kuna wanandoa pia wapo hawaheshimiani. Anaweza kusema lolote kwa mwenzake mahali popote. Huwa kuna maneno ya kusema ukiwa na watu, hata kama umekwazika, lakini kuna maneno pia ya kusema ukiwa mahali fulani na mwenzako. Tunapowaunganisha mnakuwa mwili mmoja. Hakuwa zawadi za hapa na pale huwa zinaboresha ndoa. Bwana asifiwe. Wenzetu wazungu huwa wanachukua hata ua, hata pipi tu. Na wewe ukiletewa hata pipi, mwanangu, ipokee kwa mikono miwili. Usiseme yaani huyu mwanaume, yaani umeniona mimi mtoto hapo unaniletea pipi. Bwana asifiwe. Nasemaga pipi sio chungu, ukiweka mdomoni inaleta tabasamu, si ni kitu kitamu? Bwana asifiwe. Mjaliane, mpendane, mheshimiane. Huo ndio wajibu wenu. Kila mmoja ana wajibu wa kusimama kwa mwenzake, kumtii na kumpenda na kumtunza. Mmekuwa na huruma kanisani. Wengine wanapooana walikuwa wanakesha, lakini wanapooana mikesha inabaki ya nyumbani. Baada ya maisha ya ndoa kuna majukumu yanawasubiri nje. Leo tunaondoka kwa wazazi. Ndoa imesifiwa katika maandiko na kusisitizwa kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa sababu hiyo haifai kuingia katika hali hiyo kwa haraka au kwa kutokufikiri, bali kwa utaratibu na katika kumcha Mungu. Watu hawa wawili sasa wanataka kuingia katika hilo, katika hali hiyo takatifu. Sasa nina swali ndugu zangu,
Kienda kusoma just kuchomoa kana stand yako.
nina swali ambalo naenda kuliuliza.
Simu itoe. Simu itoe ifanye kazi.
Hawa ndugu wamekuwa na mchakato huu, ndoa hii imetangazwa, na sasa tunaenda kuingia kwenye agano lenyewe la ndoa. Kama inavyosisitizwa, haitakiwi kuingia ama kwa kushinikizwa na mtu yeyote. Ni kwa hapa ndio huwa kunakuwa na tumbo joto kwa maharusi. Kama kuna mtu ambaye anasema mimi nina ndoa halali na ndugu Charles, na mwingine aseme mimi nina ndoa halali na Salama, basi kama kuna mtu huyo, basi nitaomba aseme, na kama hayupo anyamaze milele. Natoa sekunde 5 ama dakika 1. Naona hakuna mtu, na Bwana Charles ameshusha moyo huko, na Salama ameshusha moyo huko, na kama hayupo basi na anyamaze milele.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa nakuja kwenu pia, ndugu Charles pamoja na Salama, kama kuna maiki wapewe. Kama mtakavyojibu katika siku ya hukumu na ya kutisha, ambapo siri zote za mioyo ya watu wote zitakapofunuliwa, na wataka ninyi muungame. Kama mmoja wenu akijua kitu cha kuwazuia msifunge ndoa hii takatifu, aseme sasa. Sasa ninaanza na ndugu Charles. Anasema haya yote yalikuwa cha mtoto, maandalizi na nini na gharama zote sio shida, lakini nilipoingia humu moyo wangu umeshita, umesema no. Kama hakuna sababu basi useme hakuna sababu yoyote ya kunizuia.
Hakuna sababu yeyote ya kunizuia.
Hey, vigelegele jamani. Basi nataka kusikia pia kwa Salama, anasema haya yote mmeyafanya, lakini sasa mimi mpaka kufikia hapa nimegairi.
Kama hakuna, basi useme hakuna sababu yoyote ya kunizuia. Amen. Vigelegele jamani. Sasa nakuuliza Bwana Charles. Charles, je, unapenda mwanamke huyu awe mke wako wa ndoa? Muishi naye katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu. Utamtunza katika ugonjwa na uzima. Na utawaepuka wanawake wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote za maisha yenu wawili. Kama jibu ndiyo ni ndivyo, sema ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Jamani, vigelegele. Salama, je, unapenda mwanamume huyu awe mume wako wa ndoa, muishi naye katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima. Utawaepuka wanaume wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote za maisha yenu wawili? Kama jibu ndiyo, sema ndiyo, nitafanya hivyo. Amen. Jamani, vigelegele. Sijasikia vigelegele vya kutosha. Basi sasa nitaomba maiki iwe kwao. Ndugu Charles, utanifuatisha maneno haya. Sema, mimi Charles
Mimi Charles
nakupokea wewe Salama
nakupokea wewe Salama
kuwa mke wangu niliyekuchagua,
kuwa mke wangu niliyekuchagua,
kuwa nawe siku zote kuanzia leo,
kuwa nawe siku zote kuanzia leo,
katika hali njema ama mbaya,
katika hali njema au mbaya,
katika umaskini ama utajiri,
katika umaskini ama utajiri,
ugonjwa na uzima,
ugonjwa na uzima,
nitakupenda na kukulinda
nitakupenda na kukulinda
siku zote tutakazoishi sote wawili.
siku zote tutakazoishi sisi wote wawili.
Vigelegele jamani. Kwako Salama. Sema, mimi Salama ninakupokea wewe Charles kuwa mume wangu niliyekuchagua, kuwa nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima, nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili. Amen. Jamani, vigelegele. Ni kwa ishara gani mnaonyesha kwamba mtazishika nadhiri zenu na agano lenu kwa uaminifu? Sasa nataka kujua kama mnazo pete. Nataka kujua kama mnazo. Nipewe nizione. Bwana wewe. Patie. Tazameni mfano wa pete hizi. Ni mzunguko usio na mwisho na kitu cha thamani. Pete ya thamani ni mfano wa sifa zilizo bora zaidi za ndoa, matumaini na umoja ambao huendelea bila ya kuvunjika mpaka kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mnaziona hizi? Hazina kreki mahali popote. Ni mduara. Amen. Maana yake upendo wao utakuwa unazunguka. Amen. Sasa niwaombe Sogea hapa mbele kidogo tu, alafu uangaliane. Naomba sasa Salama unyanyue mkono wako. Unyanyue tu juu tena. Bwana Charles, naomba mkono wako wa kushoto mahali ilipokuwepo saa pale. Naona unyenyekevu huo. Haleluya.
Amen.
Na sasa naomba utasema maneno haya, alafu nyanyua mkono wako ulioshika pete. Utasema maneno haya. Ninakupa wewe pete hii. Naomba usogeze taratibu. Sogeza taratibu. Mpatie mic. Sogezee mic. Ninakupa wewe pete hii.
Ninakupa wewe pete hii
kama ishara ya kuwa wewe ni mke niliyekuchagua,
kama ishara ya kuwa wewe ni mke niliyekuchagua,
na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu,
na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu,
ya upendo usiokuwa na kikomo,
na upendo usiokuwa na kikomo, Na uaminifu.
na uaminifu. Naomba uweke taratibu. Haya, mvalishe sasa. Taratibu.
Kati mifupa yake, nyama yake, katika nyama zake,
Haya, uweke
kati mifupa yake.
Vigelegele jamani. Amen, amen. Sasa naomba usimame Salama. Pia mkono wako wa kushoto. Haya, Salama sogea mahali ilipo saa pale, ushike na mkono wako wa kushoto. Utasema maneno yafuatayo. Sema, ninakupa wewe pete hii. Jamani, maiki ya bibi harusi. Ninakupa wewe pete hii kama ishara ya kuwa wewe.
Kama ishara ya kuwa wewe.
Hujaiwasha vizuri. Naomba nisaidie. Nisaidie.
Yes.
Kama ishara ya kuwa wewe
Kama ishara ya kuwa wewe
ni mume niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
mume niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo
Amen. Valishe sasa.
Watakuwa mwili mmoja, kwa nia moja, washiriki.
Amen. Mama sasa mshike mkono usimame. Bado jukumu lako wewe. Amen. Niangalie sasa. Na pete hizi ziwe ukumbusho siku zote za ahadi hizo mlizofanya siku ya leo. Tena iwe alama ya upendo wenu daima. Sasa mshikane mikono sasa. Sogea hapa karibu. Sogea karibu tena. Nataka mikono yenu. Kwa kuwa Bwana Charles na Bi Salama wamekubaliana pamoja machoni pa Mungu na mbele ya mashahidi hawa, na wameahidi upendo wao usio na kikomo na uaminifu kwa kila mmoja. Mimi kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama msajili wa ndoa, natamka na ninatangaza rasmi kwamba hawa ni mume na mke. Wageukieni watu wawaone. Vigelegele jamani.
Hawa wawili watakuwa mwili mmoja, kwa nia moja, washirikiane kwa pamoja.
Tusimame kanisa na watumishi wa Mungu, karibuni. Tutaenda kuwaombea watu hawa, tutawaombea watu hawa, wazee wa kanisa, wachungaji waliopo hapa. Tutaenda kutamka neno kwa ajili ya watu hawa kwa njia ya ndoa hii. Na wewe pia ulioko huko, naomba usimame, unyooshe mkono wako, watakie baraka watu hawa. Amen. Basi tutaenda kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunalibariki na kulitukuza jina lako Bwana. Asante kwa ajili ya Charles na Salama. Baba Bwana, umewaunganisha siku hii ya leo. Baba, tunawaleta mbele zako. Wameleta heshima, wameitunza miili yao, wameleta heshima na sifa njema kwa kanisa, wameleta heshima na sifa njema kwa wazazi. Baba, tunawaleta mikononi mwako sasa. Tunaomba ukawabariki Bwana. Baba, ukawalinde na kuwatunza, wabariki kwa baraka za rohoni na baraka za mwilini, wape watoto wa kiume na wa kike Bwana. Nyumba yao ikawe na kicheko daima, nyumba yao wakakutumikie wewe, nyumba ya wacha Mungu. Baba, asante kwa sababu umeonekana. Tunaomba ukawabariki, Roho Mtakatifu awe pamoja nao, usiwapungukie wala kuacha. Asante Baba yetu, asante Mungu wetu, katika jina lako Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. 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 Naomba muwageukie watu hawa. Upite sasa huku, sasa mmebadilika, mpishane sasa. Na wewe mgeuze sasa. Wewe uje huku na wewe uende huku. Mshikane sasa mikono yenu. Charles na Salama kuwa ni mume na mke katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na ya kuwa ni wanandoa halali katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Naomba tusogee hapa uweze kuwakabidhi vyeti vyenu vya ndoa wale wanaopiga picha kwa kumbukumbu. Nafikiri baada ya hapa tutakuwa na sadaka, vyombo viandaliwe na tutapata wimbo pia kutoka kwa bwana harusi na bibi harusi, si ndio? Au bwana harusi, sawa? Kwa sababu sasa ni mwili mmoja. Basi nianze na wewe. Yule anapiga picha yuko hapo? Aha, yuko hapo. Kwa na wewe hii. Basi Mungu awabariki. Waonyesheni watu waone kabisa. Jamani, mnaona? Amen. Amen. Basi asante, naomba besti uweze kuchukua hivyo watunzie hivyo vyeti vyao, na kwa muda huu wa sasa basi wataimba, na baada ya kuimba Matiasi, wakati wa kutoa sadaka hiyo, tutakapomaliza hiyo sadaka, ili yetu wakipiga wanapiga wote wawili, tuonekane na wewe unyanyue cha kwako. Asante sana, asante sana. Baada ya kutoa sadaka ndipo basi baadaye nafikiri sajili pamoja na wao na watumishi tutapata picha ya pamoja, alafu baada ya hapo tutamwachia yule. Kama nafasi ni ndogo, nafikiri chombo kiweze kutembea huku na kule. Amen. Chombo kitembee sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Nakushukuru Mungu kwa kunipa mke mwema, sura mpya ya maisha leo ninaianzisha. Ni agano la milele uliloliweka tangu mwanzo. Unitangulie safari hadi kifo kitutenge. Ni mwanga wa bustani ya Edeni, agano la Mungu ndani ya mioyo yetu. Nimeacha baba na mama, nimeambatana naye mwili mmoja katika upendo wa milele. Nawashukuru wazazi wetu wa kimwili na kiroho kwa malezi ya hekima hadi leo tumefika. Tumekuwa mwili mmoja, baraka zenu tunazitaka. Leo nimewaacha baba na mama, nimeambatana na mwenza wangu. Vijana wa kike na wa kiume, sikilizeni, uwe na subira, Mungu anakuandalia. Uaminifu ni tunu, si ya kuuzwa sokoni. Mwenye kuvumilia hupata mke mwema, mume mwema. Huu ni mwanga wa bustani ya Edeni, agano la Mungu ndani ya mioyo yetu. Nimeacha baba na mama, nimeambatana naye mwili mmoja katika upendo wa milele. Milele na milele.
Taimba tena. Amen. Amen. Basi sasa niombe kama kuna hiyo picha ambayo inapigwa. Okay, mchungaji hapa unaweza kusimama kupata picha ya pamoja na uzinduzi wa kanisa hili. Kupitia ndoa hii zitakuja ndoa zingine nyingi za baraka. Mungu awabariki sana. Imeleta furaha pia kwetu sisi kama watumishi. Amen. Na ndoa zingine tunajua siku chache zijazo jengo litakuwa limekamilika na mambo yatakwenda vizuri. Leo jiografia yetu imetufanya tuwe hivi. Simseme amina. Basi nilipokuwa nasema haya maneno nilijua tayari picha zimeshakaa sawa, si ndio? Au mpaka tuseme ndizi?
Ya kuwa tayari wewe ni Mrs. Na utakuwa namuita na
Tabasamu langu.
Okay. Yara kisha. Okay, sawa. Okay, Bwana asifiwe sana. Anasema atakuwa anamuita tabasamu special kwa walio kwenye ndoa. Wewe kama hujaoa, tukija kusikia unamuita mtu umemsema tabasamu langu, tunakufungia miezi 3. Alafu tunakuweka viti vya nyuma. Bwana asifiwe sana. DJ, ngoja nisiendelee, naomba niwaingize tena. Tafadhali wimbo wetu huo unaweza ukaplay tena tafadhali. Twende kazi.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu wote. Kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Ngoja kwanza. DJ, ngoja kwanza. Okay, sawa.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Sasa DJ, ngoja kidogo. Baada ya kuwa umeoa, mke wako anakaa mkono wa kushoto. Usimweke mkono wa kulia. Sawa? Kwa hiyo mimi sio msajili wa ndoa lakini nakuelekeza. Kwa hiyo ukimweka mkono wa kulia unampa uzao wa kwanza. Kwa hiyo usije ukaharibu hapo. Akija kuwa kichwa huyu muda huo atakuletea tunda. Wewe hatutaki. DJ, twende kazi.
Haikuwa